نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، أيها المسلمون اتقوا الله. معاشر المؤمنين، أخرج البيهقي في سننه عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث منجيات وثلاث مهلكات. فأما المنجيات فتقوى الله تعالى في السر والعلانية، والقول بالحق في الرضا والسخط، والقصد في الغنى والفقر. وأما المهلكات فشح مطاع، وهوى متبع، وإعجاب المرء بنفسه. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ndugu Waislam, wasia ya mwanzo kabisa ni kwamba tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ndiyo wasia wake Mwenyezi Mungu kwa waliotangulia na wanaokuja baada ya hao. Sote lazima kwetu sisi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo inshallah tutakumbushana hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambayo katika hadithi hii iliyopokelewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anasimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa Mtume amesema: thalathun, mambo matatu, munjiyatun, ni yenye kumwokoa mja, wa thalathun muhlikatun, na kuna mambo ya matatu yenye kumwangamiza mja. Maisha tunayoishi wanadamu twakabiliwa na mambo ya hatari kila upande, ambayo mara nyingi twatumbukia katika maafa, twatumbukia katika kuharibikiwa, imma kwa kujua ama kutojua. Mtume katika hadithi hii anaelezea mambo matatu munjiyat, itampatia salama huyu mja, wa thalathun muhlikat, na kuna mambo matatu ambayo yatamtia katika maangamivu na maafa. Fa amma almunjiyat, akaanza mwanzo kuelezea yanayompelekea mtu katika salama. Fataqwa Allahi fi sirri wal alaniya, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika uwazi na katika siri, yani imma uko peke yako ama uko mbele za waja wenzako, hali zote mbili hizi lazima umche Mwenyezi Mungu. Ya pili katika almunjiyat, alqawlu bilhaqi fi ridha wasakhati, lazima tujizoeshe kusema ukweli, sema iliyo ya haki, sawa uko katika ridha, yani jambo linalokufurahisha ama jambo ambalo unaafikiana nalo, au alghadabi, ama katika hasira. Hali zako zote Muislam lazima usimame na haki popote ilipo. Walqasdu fil ghina walfaqr, jambo la tatu ni lazima tuwe na ustani, tuwe balanced, yani tuwe moderate. Alqasdu, lazima tuwe katika msimamo wa kisawasawa, sawaan fil ghina, aidha tunayo sisi ni matajiri tuna uwezo, walfaqri, ama hatuna uwezo, hatuna chochote. Lazima mtu ujaribu kuwa ni mtu ambaye ni mu'tadil, mtu ambaye ni mutawasita, yani la ifrata la tafrit, ikiwa si kwamba ukiwa nayo unafanya ubadhirifu ama wakati hauna unakuwa ni mchoyo. Wa amma almuhlikat, katika hadithi Mtume anaelezea mambo yanayopeleka mtu katika maangamivu ni yapi? Shuhun muta'un, jambo la kwanza ni uchoyo ambao mtu anakuwa ni mwenye kutii mno uchoyo wa nafsi yake, uchoyo wa nafsi. Jambo la pili katika muhlikat, hawa muttabaun, ni mtu kufuata matamanio ya nafsi yake. Moja ni choyo ya nafsi, na pili kuandama na kufuata matamanio ya nafsi. Wa i'jabu almar'i binafsihi, jambo la tatu katika maafa yanayomtia mtu katika maangamivu ni i'jabu almar'i binafsihi, mtu kujiona, mtu kujigamba, kujigonga kifua, kujiona kuwa hakuna mfano wake. Haya matatu yanamtia mtu katika maafa. Ayuha almuslimun, hadhihi almunjiyatu thalath allati kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yas'aluha rabbahu fayaqul Allahumma as'aluka khashyataka fil ghaibi wash-shahada wa as'aluka kalimata al-haqqi fi ar-ridha wal-ghadabi wa as'aluka al-qasda fil ghina wal-'afw. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye kumwomba Mwenyezi Mungu amruzuku haya mambo matatu katika munjiyat. Dua maarufu alikuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, e Allah, na kuomba unijalie ni kuogope, na kuomba unijalie takwa yako fil ghaibi washahada, sawa iwe ni kwa siri ama dhahiri. Wa as'aluka kalimata alhaqi fi ridha wal ghadabi, na kuomba unijalie ulimi wa kusema kweli japo katika ridha ama kwa hasira. Wa as'aluka alqasda fil ghina wal faqri, na kuomba ya Rab nijalie uadilifu, niwe na msimamo wa kisawasawa, sawa niwe katika utajiri ama katika ufukara. Dhakara alhadith amrad almuhlika wa biizaiha thalatha ilajat lihadhihi alamrad. Katika hii hadithi, ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja maradhi matatu yanayosababisha maangamivu katika maisha ya mja. Wa biizaiha thalatha ilajat lihadhihi alamrad, na pande yake ya pili, kwa upande wa pili akatutajia thalath ilajat, tiba aina tatu, dawa aina tatu kiwa ya haya maradhi. Fakhashyatullah, kumcha Mwenyezi Mungu katika siri na dhahiri, muqabilatun litibai lhawa, inalingana sawa na kule mtu kufuata matamanio ya nafsi. Ukiwa ni mtu umejaaliwa takwa Allah, ukawa ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, sawaan fi sirri, sawa uko peke yako au fil alani, ama uko mbele ya macho za watu, bila shaka hautakuwa ni mtu ambaye muttabi' li hawa nafsi, hautakuwa mwenye kuandama matamanio ya nafsi yako. Liannaha tamnauha, kwa sababu takwa ya Mwenyezi Mungu inamzuia mtu kutofuata matamanio ya nafsi yake. Kama qala taala, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa, ama yule ambaye ataogopa kisimamo cha kusimama mbele ya Mola wake. Kuogopa peke yake haitoshi, bali natija itakayopelekea huku kuogopa, wanaha nafsa anil hawa, akazuia nafsi yake kutokamana na matamanio ya nafsi hiyo, fa innal jannata hiya almawa, kwa huyu mja kwa hakika marejeo makao yake kesho akhira itakuwa ndani ya janna, na Allah tujalie. Wa dhukira kalimatu lhaqi fi lghadabi waridha, na huku kutajwa kuwa kusema ukweli sawa katika ridha ama kwa hasira, biizai ijabi lmar'i binafsi, inalingana sawa na kule mtu kujiona nafsi yake. Kwa mtu kujiona nafsi inampelekea kukataa haki, ambaye Mtume alifasiri kuwa ndio alkibr. Akiulizwa kibr ni nini, akasema ghamtu batru lhaqi wa ghamtu nnas, kuwadharau watu na kuikataa haki.
Kwa hivyo mtu pindi unapokuwa mu'jab binafsik, unapokuwa ni mwenye kustaajabika mno, ukajiona nafsi yako ndio uliye sawa kila wakati, bila shaka itakupelekea kutokubali haki kwa wakati mwingineo. Lakini kwa mtu utakapojaliwa qaulun bilhaqi, kusema ukweli, sawaan fi ridha au alghadabi, inaondoa ijabu an-nafs. Walqasdu fi alghina walfaqr biizai shuhi almuta, na mtu kuwa mwadilifu, mtu kuwa na msimamo wa sawasawa, awe anacho ama hana, ana msimamo wake wa sawa, inamwepusha mtu na nini? Ashuhu almuta, uchoyo wa nafsi. Ayuha almuslimun, inna taqwa Allahi wa khashyatahu fi sirri wal alan milakul umuri fiha muraqabatu alallami fi dawam wal istihya'u minhu subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, katika kumwogopa Mwenyezi Mungu, sawaan tuko mbele ya hadhira za watu ama tuko pembeni, tuko peke yetu, jambo hili ndilo ambalo linalompelekea mtu kwa kila la khairi. Ukijaliwa kuwa ni mtu mwenye principle kama hii maishani mwako, ya kwamba kila mara utakuwa na consciousness ya Allah, kila mara utakuwa unajikumbusha Allah yarani, Allah yaniona. Bila shaka sawa uko katika siri ama katika dhahiri, itakuongoza katika njia sawa, bali utamwonea haya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sema man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, kila anayemcha Mwenyezi Mungu Allah atamjalia wepesi, atamfungulia njia zake. Ay yunjihi min kulli karba, yani Allah atamwepusha na kila aina ya dhiki, Allah atamwepusha na kila aina ya ghamu, wasiwasi wowote mwanadamu kama huyu Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia wepesi. Wa hakadha ja'ala Allahu lilmuhajirin alfaraj wa ja'ala li ummi Ismail alfaraj wa jaa bilfaraj liibadihi thalatha fil ghar wala yazalu nnasu bikhairin mattaqaw rabbahum. Na hivi hivi waja wema waliotangulia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu alipambika na hii sifa ya kumcha Mwenyezi Mungu sawaan fi sirri wal alani, Allah aliwajalia wepesi akawafungulia katika mambo yao. Muhajirun, sahaba wa Makka waliohama kwenda Madina baada ya kuteseka miaka mingi mno, wanaishi kwa unyonge, hawana haki ya kumwabudu Mola wao, bali haki zao wanapokonywa haki zao yote. Kwa nini? Bi an qalu rabbuna Allah, kwa sababu alisema Mola wetu ni Allah. Lakin hina mattaqau rabbahum ja'ala Allahu lahum makhraja, pindi walipomwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kihakika Allah aliwafungulia njia. Ummu Ismail Hajar alayhi salam, yeye alipopatwa na dhiki, amekosa maji, mtoto alia, hana pa kukimbilia, anakwenda kulia kushoto, Safa na Marwa, anapanda akishuka, hatimaye jaa Allahu laha bilfaraj, Allah akamletea faraja kwa kutoa kuchimba kisima cha Zamzam chini ya miguu ya Nabiullahi Ismail. Wa ibadillahi thalath, kuna watu watatu ambao Mtume aliyozungumzia katika kisa kwenye hadithi sahihi ya kwamba walikwenda wakaenda wakaingia katika pango, wakiwa mule ndani likabingirika jiwe na kuziba mlango kwao, wakawa hawana uwezo wa kutoka nje, na wenyewe kwa nafsi zao wakaambizana ya kuwa hakuna anayeweza kutuondoa katika hali hii tulionayo leo hii ila Allah subhanahu wa ta'ala. Wacha turudi kwa Mola wetu katika yale mazuri mno tuliyofanya kwa ajili yake. Na kweli kupitia takwa Allah faraja Allahu anhum. Fa innal muslimina idha taqaw rabbahum, basi Waislamu tuwe na uhakika huu ya kwamba wakati wowote, muda wote ambapo tutamcha Mola wetu tupasavyo kumcha, bila shaka Allah atatufungulia mambo yetu. Famahma kana inda aladui min adadin wa udad fa innal muslimina idha ittaqaw rabbahum dhahaba Allahu bisilahi alkuffar. Waislamu hata kama maadui zetu watakuwa na wingi idadi kiasi gani, hata kama watakuwa na maandalizi sampuli ipi, bali kwa Waislamu wa kihakika wanapomcha Mola wao, Allah ataondoa zile silaha zote walizonazo makafiri.
Wa kana dabiratu alaihim, watakuwa ni wanyonge na watashindwa. Almu'minu ala khair, mu'min daima yuko katika khair. Turahibu bihi al-ardh, ardhi inakuwa ni yenye kutupokea na kutukabili. Watastabshiru bihi samaa, na mbingu inatupokea na kutupatia bishara njema. Walan yusaa ilayhi fi batniha idha ahsana ala dhahriha, lakini ahadi ni hivi ya kwamba lan yusaa, huyu mu'min juu ya mgongo wa ardhi hatakuwa ni mwenye kufanya nini ndani ya tumbo la ardhi, hatakuwa ni mwenye kupokea mapokezi mabaya. Idha ahsana ala dhahriha, maadamu juu ya mgongo wa ardhi anatenda wema. Narejelea tena, almu'min lan yusaa ilayhi fi batni al-ardi idha ahsana ala dhahriha. Tuko juu ya mgongo wa ardhi pindi tutakapokuwa ni waja wema watiifu wake Allah, na mwisho tuingia katika tumbo la ardhi, kule ndani hata kwenye kupokea mapokezi mabaya yote. Walqawlu bilhaqqi fi ridha wasakhat walau ala nafsik au ala qaribik ainama kunt. Hadithi inaelezea jambo la pili ya kwamba lazima tusimame na haki vyovyote viwavyo. Popote ulipo Muislamu, simama kwa haki, sema ukweli japo juu ya nafsi yako ama jamaa yako ama mpendwa wako. Simama na haki popote ulipo, ewe Muislamu. Alislamu yurabbi almuslima ala hadha almabda, Uislamu unalea wafuasi wake katika maadili haya. Lianna qawla alhaqi muhimu, kwa sababu kusema ukweli ni jambo muhimu. Idha lam yaqul alinsanu alhaqa khafiya alhaqu, ikiwa tutanyamazia ukweli, ukweli utapotea, ukweli utafichika. Wa dhahara dhulm, badala yake dhulma ndio itadhihiri. Popote ukweli unaponyamaziwa, dhulma ndio inayotawala. Wanhasara aladlu, uadilifu unafifia, unapotea, unasahaulika. Wadhahabat alhuququ, na haki za waja zitakuwa zenye kupotea na kutupwa. Fala budda an nurabbiya anfusana wa an nurabbiya auladana min as-sighari ala qawli alhaq. Kwa hivyo ni wajibu juu yetu ya kwamba sisi binafsi kama watu wazima tuzilee nafsi zetu, tujizoeshe kusema ukweli na kusimamia ya kweli na kutetea wa kweli popote tulipo. Na pia wale wadogo zetu tuwazoeshe kuongea ukweli. Wewe kama mtu mzima fahamu ya kuwa mtoto mdogo anajifunza mengi kupitia sisi watu wazima, na kinachosemwa haina athari kubwa mno kama kinachotendwa. Unayoyatenda wewe mzazi inamwathiri huyo mwanao. Wewe mtoto uko naye ndani ya nyumba, anakuja mgeni, anabisha mlangoni, anauliza baba yuko? Wewe mzazi unaambia mtoto, mwambie baba hayuko. Mtoto huyu unampatia malezi yake. Mwanzo kabisa kama mtu mzima mzazi, kuwa kiigizo chema kwa huyu mwanao, mwonyeshe, mfunze ukweli kuanzia umri ya udogoni, kwa sababu kusema ukweli, ndugu Waislamu, jambo zito. Lazima mtu uanze kuanzia udogoni, inukia na kwa malezi hayo ndio utaweza kusimamia ukweli hata katika ukubwa. Kana sahabatu qawalina bilhaq, masahaba ambao tunawaiga katika dini hii walikuwa ni wenye kusimamia ukweli, walikuwa ni wasemaji wa kweli. Hata indama yudhlamu alwahidu minhum la yataadda fil intisar, hata mmoja wao anapokuwa ni mwenye kudhulumiwa hawakuwa ni wenye kuchupa mipaka, hawakuwa ni kwenda overboard katika kulipiza kisasi, bali hata akidhulumiwa mmoja wao wanachunga misingi na mipaka ya haki. Lamma jaa rajul ila Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, alikuja mtu kwa Umar kama khalifa wa Islam wakati wa utawala wake, akaja mtu waftara ala Saad bin Abi Waqas. Mtu huyu alikuwa ni katika waliokuwa chini ya Saad bin Abi Waqas. Saad bin Abi Waqas, Umar radhiallahu anhu alimteua kama gavana katika eneo la Hims, maeneo ya Sham. Kisha jamaa huyu akaja kwa Umar na malalamishi, waftara ala Saad, akatunga na kuzua mambo ya uongo akisema hivi: inna Sa'dan La yasiru bisariya. Shtaka la kwanza, hakika Saad yeye haondoki kushiriki vita vya jihad. Wala yuqsimu bisawiya, wala akigawa hagawi kwa uadilifu. Wala ya'dilu fil qadiyya, wala si mwadilifu katika hukumu anazopitisha. Mashtaka matatu. Umar bin Khattab radhiallahu anhu kama ndiye Amirul Mu'minin na huyu ni mwakilishi wake, yamekuja malalamiko kumhusu, akapanga siku akaenda kule kule Hims, akaita kikao cha watu, kisha mwisho Saad ameketi hapo, wale wameketi upande wa pili, kisha akamwambia anza eleza haya malalamishi. Ya kwanza akasema, ya pili hadi ya tatu. Saad bin Abi Waqas radhiallahu anhu akiwa ametulia anasikiliza, baada ya kusomewa mashtaka yake akasema haya maneno, faqala Saad, amma wallah, kwa yote aliyosemwa, la ad'uwanna bithalath, nitakuwa ni mwenye kusoma dua na kumtaka Mwenyezi Mungu haya matatu. Malalamiko si ni matatu, pia nami niko na dua tatu. Allahumma, e Mola, in kana abduka hadha kadhiba, ikiwa mja wako huyu ni muongo, qama riyaan wa sum'a, amesimama tu ili kuonekana na kusikika na watu, fa atil umra, mpatie umri mrefu, wa atil faqra, mpe ufukara wa hali ya juu, wa aridhhu lilfitan, na mletee fitna, misukosuko na mitihani kila aina. Mambo matatu: atil umra, atil faqra, aridhhu lilfitan. Fakana dhalika arrajul am fakana hadha arrajul. Saad ni mtu gani? Saad bin Abi Waqas radhiallahu anhu alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, Rasulullah, ud'u Allaha an yaj'alani mustajabi da'wa, mwombe Mwenyezi Mungu anijalie katika wale ambao dua zao zitakubaliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia sharti, akamwambia, ya Saad, atib mat'amak takun mustajabi da'wa, wataka dua zako zikubaliwe, twataka Allah akubali dua zetu, sharti ni moja tu, atibil mat'am, kula kitu cha halali, kula cha halali, usile cha haramu, usile kwa dhulma, bali kula haki yako, usile haki za wenzako. Atib mat'amak, kula cha halali kwako, takun mustajabi da'wa, dua zako zitakubaliwa. Saad bin Abi Waqas radhiyallahu anhu lam yataadda fi duaihi ala hadha ar-rajul, hakwenda zaidi kwa dua yake kumwapiza huyu jamaa. Anasema Allahumma in kana hadha abduk, anamhusisha huyu ambaye ameleta nini uzushi juu yake, anaambia in kana qama, kusimama kwake sum'atan wa riyaa, amesimama kwa sababu ya kutaka kuonekana, sio kwa ajili ya maslahi ya watu, bali kwa binafsi yake mwenyewe. Allahumma faatil umra wa atil faqra wa aridhhu lilfitan. Allah alikubali dua ya Saad bin Abi Waqas. Jamaa huyu maskini akawa alipata umri mrefu sana na akawa fukara zaidi, akawa na tabia anakwenda akifuatilia visichana vidogo katika mji wa Kufa na kujaribu kuwashika, na akiulizwa mbona unafanya hivi, anasema hadha sheikhun asabatni da'watu Saad, mimi ndiye mzee kizere ambaye nimepatwa na nikaathirika na laana aliyoniombea Saad bin Abi Waqas. Ayuha almuslimun, qaulu alhaq, kule kusema ukweli, walau kana ala alada, tuseme kweli hata kama ni kwa maadui zetu. Abdullah bin Rawaha radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallama alimpatia jukumu baada tukio la Khaybar na Mayahudi wakawa ni wenye kuhalifu ama kuvunja ahadi ya mkataba uliokuwa amani baina yao na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kuna wale ambao Mtume aliwaondoa Khaybar akabakisha wengineo. Kisha mitende ya Khaybar Mtume akagawanya kipande fulani kwamba ni hao Mayahudi, upande fulani ni ya Waislamu, ambaye ilikuwa ni sehemu kubwa.
Abdullah bin Rawaha radhiallahu anhu, Mtume akampatia jukumu aende ashuhudie yanapokuwa yakianguliwa yale mitende, inavunwa tende kwa upande wa Waislamu na upande wao, kisha igawanywe. Kisha hawa jamaa kwa sababu ni watu wasiopenda ukweli, wakaja kwa Abdullah bin Rawaha radhiallahu anhu akimwambia ya kuwa ja'alu lahu huliya min huliyi nisai. Abdullah bin Rawaha akiwa anasimamia, wakaja na zawadi katika mapambo ya wake zao, wakamwekea Saad kama rushwa, kama hongo. Faqalu lahu, wakamwambia hadha lak, hii ni zawadi yako. Wa khafif anna watajawaz fil qasm, na utufanyie takhfif na utuongezee katika kiwango, yani ile share yetu tupatie ziada. Sikiza alisema nini Abdullah bin Rawaha, faqala lahum ya ma'shara alyahud, enyi mkusanyiko wa Mayahudi, antum abghadhu lkhalqi ilayya, nyinyi ni katika waja wa Allah naochukia mno, hakuna watu naochukia zaidi yenu nyinyi Mayahudi. Walaisa yahmiluni bughdhi iyyakum, lakin chuki zangu kwenu nyinyi haitaweza kunipelekea ala an ahifa alaikum ay ajura ay adhlimakum, chuki yangu kwenu nyinyi haiwezi kunisababisha nikawadhulumu. Qalu, wakasema Mayahudi, bihadhihi qamati samawati wal ard, uadilifu sampuli hii ndio imesimamisha mbingu na ardhi. Ndugu Waislamu, tuseme ukweli popote tulipo, tuseme ukweli popote tulipo, sawa katika ridha, sawa katika hasira, kwa wapendwa wetu, kwa adui zetu. Muislamu lazima asimame na haki popote alipo. Ibadallah, aqulu ma tasma'una astaghfirullaha li wa lakum walilmuslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah ala fadlihi wa ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى جنته ورضوانه، وعلى آله وأصحابه وإخوانه. أما بعد، الحديث يقول ثالثا: القصد في الغنى والفقر. بعض الناس مع الأسف إذا جاءه المال أسرف، وإذا قل عنه بخل، ما عنده ميزان ولا ميزانية. حسن التدبر عباد الله قوة عقل. يقول الله سبحانه وتعالى: ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. Ndugu Waislamu, tuzungumzia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sehemu moja tu, ni hadithi ndefu. Anataja thalathun munjiyat, kuna vitu vitatu vyenye kumpatia mtu salama. Wa thalathun muhlikat, kuna tatu ambazo zamtia mtu katika kuharibikiwa. Wa thalathun kafarat, kuna tatu ambazo zinamfutia mtu madhambi. Wa thalathun darajat, kuna tatu ambazo zamnyanyua mtu daraja. Tumechukua kipengele kimoja tu tukiangazia thalathun munjiyat, mambo matatu ambayo yatampelekea mja kupata salama kutokamana na almuhlikat, kutokamana na haya maafa matatu. Almunjiyatu, yanayomwokoa mtu kutokamana na maangamivu. Jambo la mwanzo tumesema khashyatullah, kumcha Mwenyezi Mungu, fi sirri wal alan, sawa katika siri ama kwa dhahiri. Na hii inakuwa ni tiba na ponyo kutokamana na nini? Hawa muttaba, kule mtu kufuata matamanio ya nafsi. Jambo la pili, minal munjiyat, tumesema alqaulu bilhaqi fi ridha wassakhati, tusimame na ukweli popote tulipo, sawa katika ridha yetu ama katika hasira zetu. Na hii inatuondosha kutokamana na maafa ambayo ni ijabul mar'i binafsi, kule mtu kujiangalia na kujigamba nafsi yake. Ama thalithan, Katika munjiyat, jambo la tatu ambalo linaweza litatupelekea katika kuokolewa, alqasdu fil ghina wal faqr, ni mtu kuwa na uadilifu, mtu kuwa na moderation. Lazima uwe balanced, kuwa wima sawa, unacho ama hauna. Baadhi nnas, baadhi ya watu hawana mizania hii, hawajiezi, hawezi wakajimiliki. Idha jaahu almalu asraf, akipata mali kwa wingi anafanya israf, ubadhirifu. Wa in qalla anhu bakhil, akipata kwa uchache anakuwa ni mwenye kufanya choyo. Kwa hivyo ni baina israf wal bukhl, anaishi maisha yake baina musrif, anatumia pasina ustani, pasina kujua, ama anafanya choyo kiasi ya kuwa hata juu ya nafsi yake. Ma indahu mizan wala mizania. Ndugu Waislamu, mtu kuweza kujipanga katika matumizi yake ni kuonyesha ukakamavu wa mtu kama huyu, inaonyesha how mature the person is. Pale ambapo unachokipata unaweza kufanya husnu tadbir, unajipanga kwa namna ya kuwa ulicho nacho utatumia kwa manufaa ya leo na hadi kesho. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, la taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik, Muislamu usijalie mkono wako ukapinda na ukajikaba shingo lako. Maghlula ila unuqik wala tabsutha kulla albast, wala usikunjue mkono wako wote, yani usiwe mwenye kujikaba koo kama mkono kibirika, wala usikunjue mkono wako wote. Hii ni kinaya, bimaana la tajal yadaka maghlulatan ila unuqik, usiwe mchoyo mno ukabana. Wala tabsutha kulla albast, wala usitoe ukatumia vyote, ya kwamba kila ukipata na kisha umemaliza. La, usiwe hivyo ndugu Muislamu. Dhakara Allahu min awsafi ibadihi almuttaqin, Allah akitaja katika sifa za waja wake wema anasema alladhina idha anfaqu lam yusrifu walam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Waja wema wa Allah sifa zao nyingi ambazo Mwenyezi Mungu anataja, mojawapo anasema ni wale ambao idha anfaqu, wanapotoa, lam yusrifu, hawafanyi israfu, walam yaqturu, wala hawafanyi choyo, wa kana baina dhalika qawama, ay alqasdu fi alfaqri walghina. Ishkalia ambayo inatokea katika aya hii, je, hal alinfaqu fi sabilillah fihi israfun? Je, mtu katika kutoa kwa njia ya Mwenyezi Mungu ndani yake kunayo israf? Hili swali ambalo tutaangalia mwisho kabla tujamaliza khutba hii leo. Idha anfaqu, wakitoa, lam yusrifu, hawafanyi israf. Alinfaqu fi sabilillah hal fihi israfun? Ndio swali ambalo tutajaribu kujibu kabla ya kumalizia khutba hii leo. Lam yusrifu wa lam yaqturu, mahalu shahid ni hiyo. Wa kana baina dhalika qawama, alqasdu fi alfaqri walghina. As-sahaba hakadha kana al-iqtisadu min tarbiyati sahaba. Masahaba ambao ni salafi yetu wema tunawaiga, hivi ndivyo walivyoleleka kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, kafa bilmar'i sarafan an ya'kula kulla mashtaha. Kafa bilmar'i sarafan, yatosheleza mtu kuwa ni musrif, yatosheleza mtu kuwa ni mwenye kufanya israf, an yaakula, kwamba atakula kulla mashtaha, kila anachotamani atakula. We ni musrif, si kila unachotamani nafsi inataka unaipatia, la, bali wakati mwingine jinyime nafsi yako baadhi ya mambo, kila ukila unachokitaka. Anasema Umar radhiallahu anhu, hii inatosheleza kuwa ni musrif. Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu anasema kul ma shi'ta walbas ma shi'ta ma akhtaatka khullatan, wewe pindi ambapo utakula unachokitaka na ukavaa mavazi unayoyataka, basi haujapitwa na moja kati ya sifa mbili, sarafun au makhilatun. Ima we ni musrif, mtu wa israf, ama ni mtu makhila, mwenye kiburi, kutaka kuonekana. Ikiwa utakula kila unachotaka Ama ukavaa mavazi unayotaka. Walidhalika qala alulama aliqtisadu khuluqun mahmud, wakasema ulama ya kuwa mtu kuwa na ustani katika maisha yake, khuluqun mahmud, ni tabia nzuri inayosifiwa, inayohimizwa. Yatawalladu min khuluqaini, inazalika kutokamana na tabia mbili ambazo ni aladlu walhikma. Ikiwa ni mtu muktasid katika maisha yako, basi ina maana ndani yako una moja kati ya tabia mbili hizi ama yote mawili, aladlu, uadilifu, walhikmatu, na kuwa ni mwenye hekima. Fabiladli ya'tadilu wa bilhikmati yadhau alashyaa fi mawadhi'iha, kwa sababu uadilifu itakufanya unakuwa wima katika tasawuri yako ya mambo, na hekima ukiwa nayo unaweka kila kitu mahala pake. Falimsaku fi mawdhi'i linfaqi madhmum, kutoa mahala ambapo unafaa unalazimika kubana inakatazwa. Walinfaqu fi mawdhi'i limsaki madhmum, na ukabana mahala ambapo unafaa kutoa we ni madhmum, tabia hii haikubaliwi. Narudia tena, alimsak fi mawdhi'i linfaq madhmum, ikiwa utabana mahala ambapo ni wajibu wako kutoa, hii inakatazwa, yani ukawa mchoyo hutaki kutoa. Walinfaqu fi mawdhi'i imsaki madhmum, na wewe kutoa mahala ambapo unafaa kubana pia imekatazwa. Mahala gani ambapo hufai kutoa? Fil muharramat, katika mambo ya haramu. Kinyume utapata mtu subhanallah, mtu katika mambo ya haramu, matamanio ya nafsi, starehe zake mwenyewe, anatoa malayin, anatoa akitoa akitoa. Hapo kihakika kwa mtu mwenye mwadilifu na mwenye hekima, hapo si mahala pa kutoa. Ama ikija kwamba toa kwa njia ya khair, toa kwa njia ya sadaqa, kwa manufaa yako ya kesho, mtu huyo anachagua atatoa kiasi gani, kidogo mno anatoa. Hapo anafaa kutoa zaidi. Anasema Abul Mudhaffir rahmatullahi alayhi katika tafsiri ya hii aya, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama, akimnukuu Mujahid bin Jabr rahimahullahu alayhi anasema walau anfaqa dirhaman wahidan fi ma'siyati llah kana min almusrifin, law anfaqa asharata alafi dirham, lau muislamu akawa ni mwenye kutoa dirham 10,000 na fi taati llah, katika taa ya Mola wake, ma kana musrifa, hakuna wakati ambapo kutoa kwa njia ya Mwenyezi Mungu inaitwa israf. Hata ukatoa milioni bilioni haitakuwa ni israf, lakini pale ambapo lau anfaqa dirhaman wahida, ukatoa japo dirham moja peke yake katika njia ya haramu, huu unakuwa ni musrif. Kwa hivyo aya inazungumzia nini? Al-infaqu, yani wewe kutumia mali yako. Walladhina idha anfaqu, wale ambao wanapotumia mali yao, lam yusrifu, hawachupi mipaka wakaenda katika ubadhirifu, israf bimaana hawatumii mali yao kwa njia ya uharibifu, wala hawatumii mali yao katika kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yaqturu, hawabani wakafanya choyo kutumia mali ile kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, bal kana baina dhalika qawama, akawa muislamu ni mwadilifu na mwenye hekima. Ibadallah, ala fasallu wasallimu ala almabuthi rahmatan lilalamin, faqad amarakum Allahu biha qaila inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafai al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sair sahabati Rasulillahi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma ansur al-muslimina fi kulli makan. Allahumma ansur ikhwanana al-mustadafina fi kulli makan. Allahumma ansurhum fi Falastin. Allahumma ansurhum fi Gaza.
Allahumma kun lahum auna wa nasira wa muayyidan wa dhahira. Allahumma ajil alayhim bil faraj, Allahumma ajil alayhim bil faraj. Allahumma arzuqhum athabat wan nasra tamkin. Allahumma wahid kalimat almuslimin ala alhaq ya rabbal alamin birahmatika arhamar rahimin. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina birahmatika arhamar rahimin. Allahumma ij'al hadha albalada amina wa sa'ira biladi almuslimin, walhamdulillahi rabbil alamin.